Nilikuwa na date na msichana mmoja mzuri sana. Nilikuwa bado mdogo mdogo ndo nakuwa kuwa hapo. Nilikuwa kama miaka 19 20 fulani, bado dogo.
Damu ya moto sana.
Damu ndo nachemka. Kwa nikiingia kwenye mahusiano na binti mmoja hivi. Anaitwa Lilian. Namkumbuka. Namkumbuka. Alikuwa mambo yake kama tomboy hivi.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda sana. Na nakumbuka ndo alikuwa msichana wangu wa kwanza kumpeleka nyumbani. Nakuaga na haraka kupeleka watu nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ni msichana wangu wa kwanza. Alikuwa na mambo ya kama kiume hivi kama kike. Kwa hiyo nilikuwa namzimikia sana, nikaa najitahidi bwana vaa magauni basi kidogo. Yaani kuna namna ukikaa hivi unakuwa mieyusho. Sasa nilikuwa sina gari na rafiki yangu mmoja anaitwa Mudigu alikuwa na gari yake moja inaitwa Opa. Nakumbuka siku hiyo nilienda na ile Opa nikamkuta gym pale Ilala pale. Kuna maeneo Ilala pale nyuma kuna chuo pale.
Ya DSJ.
Sasa pale nafikiri kuna soma chuo tukapanga kwa pembeni. Kwa nimeingia kule nyuma nikamkuta kulikuwa na zile gym za nje, unajua kuna gym fulani mashikaji wameamua kutengeneza vyuma nini na nini. Nimemkuta kamkalia mchizi afu mchizi anapiga nondo. Bonge la bodi. Sielewa. Sio unanielewa vizuri. Alafu nikimwangalia mchizi bonge la mbavu. Niko na mimi na kimbamba uchangu hiki. Sijapigwa ngumi za kipumbavu. Nikarudi home mkono. Niko na mambo yote niliyofanya nimempeleka kwa mkubwa pale. Yaani nimeshakutana alafu matukio ya kufanania fanania nishakutana nao sana.
Ya hivyo hivyo.
Kuna mmoja nilimkuta kwenye V8 kabisa hivi kapoa. Yaani kuna matukio hayo nishakutana nao sana babangu.